Bwana asifiwe. Mchana wa leo nataka kuingia katika maandiko ama neno la kuinuliwa ama kutafuta Mungu mahali juu, sio kuinuliwa, kutafuta Mungu mahali juu. Na kuna wakati tumekuwa na hayo mahubiri. Hii ni season ya pili. Bwana asifiwe. Ile maneno tunazidi kuipea nguvu kwa sababu tulisoma tukajua wale ambao hawakukua, tulifuatilia tukagundua Mungu wetu siku zote anapatikana mahali juu, hapatikani chini. Mungu wetu hapatikani katika mabonde. Bwana asifiwe. Usiwahi enda kutafuta Mungu katika bonde kwa sababu hapatikani kule. Tukasema bonde ni pengine unadhoofika mpaka unajipata depression. Kama wakati huu tunaona watu wengine mpaka wanajinyonga kwa sababu roho zao zimerudi chini. Bwana asifiwe. Na tukasema yule padri pale katika meza ya Bwana, padri kama wale wa Katoliki wanasema wakati unapea watu ile sakramenti wanasemaga hebu inueni mioyo yenu juu. Nao wale ambao wanapewa wanasema tumeshainua. Kwa nini? Kwa sababu hauwezi pea moyo ambao uko chini tumaini. Bwana asifiwe. Moyo ambao uko chini zaidi, ambao umelala chini, hata ukiupea sakramenti hautakuwa sawa, lakini ukiwa umeinuliwa utakutana na Mungu pale juu. Bwana asifiwe. Tukagundua kina Moses wote walimtafuta Mungu katika mlima mahali juu. Bwana asifiwe. Tukapata mpaka Loti wakati aliambiwa atoke katika nchi ile ambayo ilipatikana dhambi sana, aliambiwa asiingie katika bonde fulani lilikuwa hapo, kumaanisha kwa bonde kuna hatari. Hebu mwambie mwenzako, kwa bonde kuna hatari, lakini kwa mlima ama mahali juu, sema hivyo, lakini kwa mlima ama mahali juu Mungu wetu anapatikana pale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna kitu nimekuja kugundua. Hata shetani anajua hawezi pata mambo mazuri ukiwa mahali chini. Bwana asifiwe. Huwezi pata mambo mazuri. Wacha nikuelekeze, nikuonyeshe kwamba hata yeye alijua. Bwana asifiwe. Ukienda mahali chini haupati Mungu, lakini ukiwa mahali juu utapata kuna mambo mengi mazuri. Bwana asifiwe. Nataka tusome maandiko haya katika kitabu cha Mathayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wengine wanauliza sasa nitajuaje kwamba ninamtafuta mahali Mungu juu? Wacha nikuibie siri ama nikutajie jambo moja ama mbili la kufanya ujue wakati unatakana ukuwe juu. Sasa kama sasa hivi tumeweka imani kwamba tunaamini maisha yetu inaweza badilishwa kupitia maombi ambayo tumeomba. Wewe unaweza amua kwenda kumtafuta Mungu mahali juu, uanze kumkumbusha Mungu maombi haya ambayo tumeomba leo. Ukae ukimkumbusha siku baada ya nyingine, hata kesho mkumbushe, umwambie Jehova, nikiwa katika madhabahu yako nilikuomba unikumbuke. Na niliamini kwamba utanikumbuka, nataka nione uso wako katika maisha yangu. Hiyo unamaanisha maombi yako umeanza kuipea mileage. Juzi ama wakati fulani tumekuwa na maombi hapa. Sio vizuri kushinda tukiwaambia, lakini wacha tu watu watajie venye Mungu anatafuta mahali juu. Tukienda katika mfungo, hebu sema mfungo. Mfungo ni fasting. Tukakemea, tulikuwa na praise and worship ambayo tunakuwa na wao hapa, tunakuwa kikundi cha intercessor. Ninawaambia hivyo kwa sababu tajibu mnaweza fanya sampo kama ile hamjafungiwa na mtu yeyote. Bwana asifiwe. Tukaambiana sasa tunaona roho ya umasikini inataka kutuinda sana. Na sasa ili tuikemee na ituondokee na itutorokee na maisha yetu ipate kufanikiwa, mpaka shetani akitutafuta tukose katika umasikini kabisa, lazima tuende katika mfungo. Hiyo inamaanisha tukaamua kwenda katika mlima. Bwana asifiwe. Yaani kitu yoyote ambayo ni extraordinary, Bwana asifiwe. Kitu yoyote ambayo umeifanya zaidi, hiyo ndio mahali juu. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunaona hii maombi ya kuomba kila saa na kitumbo kimejaa chakula, kimejaa kila kitu, umekula malenge asubuhi na chai ni tukaona hii Mungu atakusikia. Bwana asifiwe. Saa zingine wacha tupande katika mlima kidogo. Amen. Unajua huo mlima unamaanishaje? Yaani umeweka bidii fulani na ujasiri kwamba chenye unaitisha unakiitisha sasa ukiwa na ujasiri wa juu zaidi kuliko kawaida. Bwana asifiwe. Unajua unaweza kosa kuelewa kupanda mahali juu ili umtafute huyu Mungu ni kupanda aje? Hilo ni jambo moja. Bwana asifiwe. Yaani jambo lenye unamwambia Mungu saa zingine unakuwa serious kidogo. Bwana asifiwe. Tukaweka kikundi hicho kikaweka hiyo na tukasema tutaenda wiki 4. Tuligonga 4 weeks tukiwa tunafunga, tukikuja hapa Wednesday kufanya practice, hatukuli hatukunywi. Tunakuja ili tuombe ile ombi riziki. Sijawaambia ili tujisifu ama muone tunajua kuomba sana. Bwana asifiwe. Hatujui kuomba sana, hata pengine unatushinda. Bwana asifiwe. Nataka ushike hiyo sana. Unajua kuna watu mtu akifunga lazima akuambie kwa sababu anataka uone hii ni jamaa. Kumbe ni jamaa anajua kufunga sana. Amen. Unajua kuna watu wanajua kujishasha sana kwa maombi. Kumbe hatujakuambia hivi ili uone tu we are good. Sisi ati kwamba sisi ni waombezi wazuri ama tunaomba sana. No. No. Sisi tu yuko hapo. Bwana asifiwe. Hiyo nimekuambia tu kukuibia siri. Hata kama sio hii mahubiri singekuambia hilo jambo. Bwana asifiwe.
Nimekupea tu kama sample, lakini usianze kusema hii kumbe wanaombanga hivyo, kumbe ni watu wa nguvu hivyo. No, usitupe sifa sisi. Wacha sifa zimrudie Mungu. Sisi sio watu wanapenda kusifiwa, kwa sababu Mungu wetu ndiye tunakuja kumpa sifa, na chenye tunatafuta katika Mungu ndicho tunafuatilia. Bwana asifiwe. Kama wewe tu venye ukihitaji kitu unafuatilia kwa Mungu. Bwana asifiwe. Sisi sio zaidi ya wewe. Amen. Sisi sio zaidi ya wewe. Sisi sio ati wazuri zaidi kukuliko. Unaweza omba na hata wewe mambo Mungu abadilishe mambo yako zaidi. Haya, jambo lingine ambalo unaweza jipata umesonga juu na kuambiaga wakati mwingine kuna jambo linatajwa likitajwa pengine wengine wanaanza kusema hizo sasa ni fedha wameweza kutafuta. Jambo la kutoa matoleo. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa miaka yako yote umekuwa ukitoa 50, 100, 200, 300. Siku moja uanze kutafuta Mungu mahali juu. Useme sasa mimi nitajijaza, nitatoa 5,000, nitatoa 10,000 kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tayari umepanda mahali juu. Amen. Umefanya jambo la kufanya liwe sasa zaidi ya venye unafanyanga, umeamua kumtafuta Mungu kwa njia ya kiwango ya juu zaidi. Na hakika wacha nikwambie, ukimtafuta Mungu kwa njia ya juu zaidi utampata. Bwana asifiwe. Utampata. Aidha ni maombi ulikuwa unaomba, uamue maombi yako haitakuwa ya flat kawaida, utafunga na ili umpatafute Mungu katika mlima vizuri. Aidha kama ni matoleo, anza kusema mimi sitakuwa nikitoa 50, sitakuwa nikitoa 20, nitaanza kujipeleka mahali pengine, kiwango kingine, kwa sababu ninataka huyu Mungu ambaye anasemekanaga na habari kingi, ninataka kumtafuta. Na niliwahi kupa sample nikakwambia mimi nilimtafuta Mungu kwa njia mingi sana ili nifikishwe hapa penye nimefikishwa, jambo ambalo wengi hawawezi. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio sababu utapata kuna mtu anainuliwa zaidi na mwingine ako chini. Yes, hakuna siku tutawahi toshana. Hakuna siku tutawahi toshana hata kwa mali. Mungu kuna mwenye anainua zaidi na mwingine mnakuja kama mmefuatana. Lakini wacha nikuibie siri, wakati unafanya kila jambo, Mungu kama anaweza kukupea nafasi, ama kama uko na uwezo wa kumtafuta Mungu zaidi, ama kama unataka kumuona Mungu zaidi kwa maisha yako, fanya jambo extra. Bwana asifiwe. Fanya jambo extra ili umuone Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ukifanya jambo extra kuna kitu kitatendeka katika maisha yako. Mimi niliwahi jionea. Niliwahi fanya jambo extra, niliwahi waambia mara mingi. Sitaki kushinda nikirudia ili wengine wasiseme he, na anajua kutoa sana. Mimi sijui kutoa sana. Nilifanya hivyo kwa sababu nilitaka kumtafuta Mungu hapa juu. Nikasema 100 nimetoa miaka mingi, 200 nimetoa miaka mingi. Wacha nitoe 10,000 nione venye kunaweza happen hata kama mimi ni hoka. Na juu nilikuwa nazo, singedanganya. Unajua unaweza danganya watu. Unaweza jipata mtu hata unaweza pata kuna watu hapa wako na karibu 50,000, 100,000, lakini huwezi jua. Lakini wewe mwenyewe unajijulia, unasema kwa hii 30,000 ninataka tugawane na Mungu nione venye Mungu anaweza fanya kwa maisha yangu. Bwana asifiwe. Kama mimi nilikwambia nilitafutaka niliona pesa yangu ilifika 20, 30 inakwama. Sikuwa ifika hata 50,000. Kuna pesa hata mwingine wangu alienda kununua pikipiki nikashangaa nikiona 100,000 zikiwa cash, nilishangaa hizo miaka nikiwa hoka. Na nikalikuwa kabeste kale kaniambia twende huku Western tukatafuta pikipiki. Siku hizi hizi pikipiki za kawaida hazikukua. Unaona hizi pikipiki za sasa hii hazikukua hizo nyakati. Sasa alitaka pikipiki ya kuuza kuna mavitu aliuzaga mahali mali alizoka kwa maduka, masigara sijui na manini, alitaka kwenda kutafuta pikipiki ndio alisema anachoka sana bike saa yote. Lakini Mungu alikuwa amembariki bwana. Mimi nidhania ni jamaa wa kawaida, kumbe pesa zenye ako nazo saving yangu na yake haipelekani. Mimi wakati huo nilikuwa na pesa mingi kabisa, nilikuwa na 30. Sasa nilishangaa kuona 100,000 juu tulienda naye mpaka lodging, tukalala kwa lodging, asubuhi yake ndio tukaenda kutafuta nduthi. Mimi nilijionea 100,000 nikashangaa zikiwa zimeshikana hivi, nikasema kai, yaani kumbe tu mtu tunakuwa na pesa hivi na huwezi jua. Bwana asifiwe. Sasa mimi kuna wakati ilifika, juzuri yangu, bahati yangu mimi na yeye, yeye hakuwa mcha Mungu. Mimi nilikuwa mcha Mungu lakini yeye sio mcha Mungu. Na ndio nakwambianga usiwahi tishwa na mtu mwenye ni tajiri ama mwenye ako na mali na hajui Mungu. Umemshinda. Bwana asifiwe. Umemshinda. Bwana asifiwe. Kwa sababu baraka ama anga yako imebarikiwa lakini yake pengine haijabarikiwa. Unaweza kuona hata maandiko yanasema usitishwe na mtu ati kwa sababu unaona sasa amefanikiwa sana. Yaweza kuwa saizi ndio anakula lakini kesho mambo yake itakuwa imeharibika sana na wewe ndio utakuwa sasa unasema hiyo nyakati. Bwana asifiwe. Na yako haitakuwa na laana, yako itakuwa ya kwenda kabisa mpaka uzao wako wataenjoy mali zako. Bwana asifiwe. Mimi nilistuka sana lakini nikasema Jehova, mimi uzuri yangu sinaga kinyongo. Mimi kitu chenye nabaki nikiona kuna mahali umenishinda sana, naambia Jehova, uoi, si hata mimi unibariki. Huyu kijana si nilika yangu. Hebu ona anatoa 100,000. Mimi zangu zinafika 30, zinarudi 20, zinakuja mpaka 10. Mpaka naona nikuisha, zinataka kuisha. Si unibariki tu, si unibariki tu. Siku moja nikapata secret. Nikaambiwa na Jehova, Mungu akaniongelesha. Unajua Mungu ananeneanga mtu. Dhamiri zenye zinakuongelesha hiyo ndio kuongeleshwa na Mungu. Bwana asifiwe. Ukiwahi sikia dhamiri imekuambia toa 10,000 na uko nazo ukatae kutoa, ujue umepingana na Mungu. Ni Mungu alikuwa anakuongelesha. Unajua watu wanaulizaga, hey, Mungu anaongelesha watu waje. Kwani ni aje? Dhamiri zako Mungu aliziweka ili acommunicate na wewe. Bwana asifiwe. Hiyo ni communication.
Mimi Mungu nikasikia dhamiri zinaniambia, hebu fanya hivi Sami, ili utoke katika hii kiwango ya umasikini hasa yote kukuwa wewe ni mtu wa kawaida, kwa sababu kwenu hakuna mtu mwenye aliwahi barikiwa, kwenu hakuna mtu mwenye amewahi fika 100,000, kwenu hakuna mtu mwenye aliwahi fika milioni 1, kwenu hakuna mtu mwenye aliwahi fika milioni 5. Sasa ndio utoke kwa hii kiwango ya umasikini, lazima ufanye kitu cha ajabu kidogo. Lazima upande katika mlima. Unitafute katika mlima mahali juu, wacha kunitafuta huku chini. Wewe bado unanitafutia chini. Hapa kwa 150, hapa ni chini sana. Jaribu kunitafutia juu kidogo. Nikasema basi hivyo ndivyo nitafanya. Wakati nilisikia kabisa ni Mungu ananinenea, nikasema hivyo ndivyo nitafanya. Hakika niliwahi toa, ninakwambia na sisemi hivyo ili unisifu ama uone nikiwa the best giver kukuliko. No. Sisemi hivyo ili uone nikiwa mtoaji mzuri kukuliko. Ushike hiyo sana. Amen. Ninakutaka ushike. Ni yaani ni Mungu anaweza kukuinua kiwango gani, ama Mungu anaweza kupatikana namna gani katika maisha yako. Nikasema sasa nimetoka katika hii kiwango ya 150. Nikaamua siku moja kwa kanisa nikatoa 10,000 kukiwa na mchango ya kununua vyombo za kanisa, na pia hiyo kanisa ilikuwa mzuri kwa sababu kulikuwa na michango kila wakati. Kwa mwaka mmoja kulikuwa na michango karibu 5. Kwa hivyo nikatafuta moja ya youth, wanaigawanyisha na mayouth, kuna ya wamama, kuna ya wazee, zimegawanyishwa hivyo. Sasa mimi kwa ile youth, kwa sababu nilikuwa tu bado ni mtu young, although nilikuwa nimeoa, lakini bado nilikuwa chini sana. Nikasema sasa wacha nijaribu. Nikatoa siku moja 10,000. Na ninakwambiaga hivyo, unadhania ni mchezo? Nikaongojea Mungu, nikaona bado mambo haijakuwa mzuri sana, lakini bado sihangaiki sana, lakini mambo bado pesa yangu hata haijafika 50,000. Mwaka yenye ilifuata nikajijaza. Siku hiyo nikatoa zaidi tena. Nikasema hii pesa tunasumbuana nayo sana. Siku hiyo sijui, ni kama bado nilitoa another 10. Nikakasirika, nikasema nawekelea ingine, sitaki kujua kama bado sijaona Mungu, wacha nijaribu mara nyingine. Mwaka yenye ilifuata tena nikajaribu. Wakati nilijaribu, my friend, hapo ndipo nikaanza kuona tu mambo tangu tumeanza kubadilika. Kubadilika pole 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 pole. Nikaanza kuona alafu sijui kama umejua kitu kingine, ukitoa pesa mingi watu wote wanasimama kwa midomo yao, huyo jamaa ni jamaa ni jamaa amebarikiwa, kumbe jamaa anakuwa na pesa. Sasa hiyo kusema unakuanga na pesa, hiyo tayari ni kispirit umerushiwa kwa kuwa na pesa. Amen. Hiyo inamaanisha hata kama hukuwa mtu mwenye uko na pesa, kispirit kia kukuwa na pesa kinaanza kukuingia. Kila jambo lenye unafanya litaanza kuhappen, litaanza kufanikiwa. Jambo lenye unafanya utapata kama sasa ulikuwa unauza shilingi 1500 kwa siku, utapata umeruka mpaka 4000 ama 5000 per day. Na ulikuwa unauza 1500. 1000, 1000, 1500, unapata imeruka mpaka 5000. Unapata imefika 7, unapata imefika 10. Mimi nilifika mahali mpaka ikaanza kufika 10 na nilikuwa kakahoka. Nilikuwa nafanya tu hapa stage. Mungu akaanza kunifungulia milango, enda huku, enda fanya biashara fulani, kukifunguliwa show, enda show na tu vitu twa watoto. Sasa nikaanza kupanda kwa kazi yangu ambayo nilikuwa nimezoea ya uhoka, nikaanza kujaribu kubadilisha kidogo. Kitu inaniambia wewe Sami, si hizi show zenye watu wanaendaga, enda na toys za watoto. Watu wanapelekaka watoto wao ili wafurahie. Nunua tugari twa watoto, tudoli twa watoto, peleka show, utauza kuliko hizi vitabu za Hello Children zenye unashinda ukiuza hapa kwa basi bwana. Wewe enda. Mimi nikaanza kufanya hivyo venye nilisikia za dhamiri zinaniambia, nikapata kumbe kule ndio pesa iko. Seli yangu pale stage niliuzaga 1500, 2000. Pale nikaanza kuuza 10,000 na nikasema hiya, milango imeanza kufunguka ndio hii sasa. Nikiangalia kwa hiyo 10,000 na kitu napata karibu nusu yake ni faida. My friend, hiyo pesa imeanza kukuja ama haijaanza kukuja? Mtu mwenye alikuwa anapata shilingi 500 kwa siku, 300, 700, 500, 300, 700, akaanza kupata maelfu. Napata kwa siku nimetengeza karibu 3,000, 4,000. Ndio hii imeanza kukuja. Sasa ile kurudishiwa yenye nilikuwa nimeanza kutoka kwa kanisa, kwa sababu kutoa 10,000 sidhani mtu anafurahingi. Lazima utasikia ka uchungu fulani. Hata sasa hivi kama uko na hizo pesa, ukianza wekelea useme hema la maombi, nataka kwa akaunti ya hiyo kanisa tuitopa. Kwanza kama sasa hivi akaunti ya kanisa iko chini sana, useme nataka kutopa kwa akaunti ya kanisa na kama 10,000. Ukuje ulete hapa katika madhabahu. Unajua hautafurahia sana. Mtu asikia kuna kitu kanamsumbua. Hiyo pesa si ni mingi sana. Bwana asifiwe. Kuna wakati hata tulitoa nilikuwa na bibi yangu na maisha ilikuwa tu chini sana, tukukuwa sawa, tulikuwa down sana. Na siku hiyo nikaintroduce hata bibi yangu na tukatoa tukiwa na yeye. Lakini Mungu aliniambia, toa. Toka katika bonde Bwana. Wacha kukaa pale chini, jaribu kufanya kitu cha ajabu kidogo ili nikuone. Nikagundua kweli Mungu anapatikana mahali juu, kwa sababu kutoka pale maisha ikaanza kwenda ikichange mpaka saa hizi watu wakiniona wananiita millionaire. Bwana asifiwe. Na ni ukweli. Ni ukweli kwa sababu gari kama ile si ni milioni 1 na kitu. Haya, ni kweli kama boma yangu si sasa hivi imegonga milioni 5, ni milionea ama sio milionea? Imeingia ama haijaingia? Kutoka mtu hoka, mtu wa kupata shilingi 500 per day. Hebu imagine. Sasa wewe nataka ugutuke. Sijakwambia hiyo ili uone mimi ni giver mzuri. Sitaki uone Sami anajua kutoa. No. Hiyo utakuwa umeshanipa sifa na sitaki sifa. Amen? Sitaki sifa. Nataka kukugutua tu, kukugutua ujue venye Mungu anatafutwa. Amen? Venye Mungu anafanya nini? Anatafutwa. Tusome kitabu cha Mathayo.
Mathayo 5, Mathayo 4, Mathayo 4. Tuanzie, turuke kwanza tu mstari wa 8 kwanza. 8 na 9. Bwana asifiwe. Inasema hivi, Mathayo 8 mstari wa 9. Karani, hebu njoo. Njoo nisomee hii maandiko. Watu wanaweza dhania ni mimi natengeneza maandiko yangu hapo. Uko sawa? Ah, sawa. Sawa sawa. Wacha tu nini? Wacha nisome tu. Wacha nisome mimi mwenyewe. Kuna sababu, kuna reason. Okay. Mathayo 8, Mathayo 4 mstari wa 8. Kila mtu amefungua?
Yes.
Amen. Wacha nisome usikie venye nasema. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlimani mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Huyo ni shetani amemchukua Yesu. Siku moja alikuwa ameenda katika maombi kali sana. Shetani akaamua kumvisit yuko. Bwana asifiwe. Katika ile maombi. Bwana asifiwe. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudu. Bwana asifiwe. Already Yesu alikuwa anamsujudu Mungu na kumwabudu na kumtukuza Mungu pale katika mlima ama katika maombi ambayo alikuwa ameenda ya kufunga siku 40. Shetani amekuja na anajua kumbe siri. Alimchukua Yesu akampeleka mahali juu, sio mahali chini. Kwa sababu mahali chini Yesu hangeona hizo mali. Hiyo inamaanisha nini? Alipandishwa kwa mlima ili aone miliki zote za dunia. Bwana asifiwe. Umeshika vizuri? Hebu turudie hapo 8, 4 mstari wa 8. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamuonyesha miliki zote za ulimwengu. Kumbe hata hizi mali za dunia zote kama zenye nimeongelea, fedha na baraka zingine za ajabu ajabu za hapa duniani, kama kuendesha magari, vitu zote mzuri, nyumba mzuri. Kumbe pia ukiwa mahali chini hauwezi iona mpaka uinuliwe juu. Yesu akaletwa mahali kwa kinara, kwa mlima mrefu zaidi, akaonyeshwa. Hii yote ni mali ya dunia na ni mali mzuri sana, kwa sababu ni utajiri wa ajabu. Yaani alimuonyesha mambo yote mazuri. Akamwambia ukiweza tu nisujudia hivi naweza kukupea. Lakini Yesu bahati alikuwa mjanja, akamwambia imeandikwa. Imeandikwa. Ndipo Yesu alimwambia nenda zako. Maandiko nenda, akamwambia nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake. Akamwambia haiwezekani. Amen. Lakini tayari alikuwa ameshaonyeshwa zile ma. Kwa hivyo alimchukua Yesu kiroho. Unajua Yesu alikuwa spirit. Unajua watu wengi hamjuangi. Hata pengine kama ungeenda hapo ungewaona. Bwana asifiwe. Katika huo mlima mwenye unasikia alipelekwa, kama ungeenda hapo haungewaona. Kwa sababu Yesu ni roho na shetani pia ni spirit pia. Bwana asifiwe. Ni roho wote. Kwa hivyo alimchukua kiroho, akamleta katika maombi mazuri na kiwango kizuri cha maombi ya ajabu. Akaona muonyesha mambo mazuri, na ni ukweli kwa mambo kwa jambo ambalo umewekwa juu hapo, ukiwekwa mahali mlima juu, ukifanya jambo lile ukiwa katika mlima utaona mambo hiyo mazuri yote. Bwana asifiwe. Akamwambia sasa, hebu angalia, hii yote ni mali. Na ni kwa sababu amepanda wapi? Walienda katika bonde, ni katika mlima. Kwa hivyo shetani alijua siri, ndio Yesu aone hii mali lazima ampeleke mahali juu. Yaani alimpeleka mahali kwa maombi fulani, mahali juu kabisa. Wakaenda na yeye. Wakaomba, wakaomba, lakini shetani akaona hii jamaa akaona bidii sana ya kuomba. Akamwambia, akaona na akiweza jaribu kubali kuniinamia, si naweza kuwa, si ninaweza enjoy sana. Lakini Yesu akakataa. Bwana asifiwe. Lakini mali Yesu aliziona ama hakuziona? Kulingana na maandiko si aliziona? Amen. Hiyo ina maana namna gani? Ukiwa mahali juu lazima uone vitu ziko. Vitu ziko. Bwana asifiwe. Shida shetani hapa anataka apewe chance kwanza ya kuinamiwa, na kwamba maandiko imekataa, apewe chance ya inamiwa ili apeane zile mali. Lakini nataka nikukumbushe jambo moja. Maandiko inasemaga hivi, fedha na dhahabu ni mali za nani? Za Mungu. Kwa hivyo hata Yesu hangekubali kumuinamia shetani kwa sababu alijua hiyo yote ni mali ya Mungu. Shetani ni kuiba, aliiba zingine ndizo anajaribu kudanganya watu nazo. Na hapa juu penye tumepita kuna mstari wa 5, hapo Mathayo 4:5 na mstari wa 6. Nataka usikie mahali pengine Yesu alipelekwa mahali juu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Bwana asifiwe. Hapo ni katika hekalu. Shetani kumbe anajua pia ukianza kuja katika hekalu na utakasike, ama ufanyie Mungu vizuri, ama ufanye kazi nzuri ya Mungu, yani ufanye kazi ambayo inamridhisha Mungu, pia hiyo ni kinara kingine ambacho unaweza muona Mungu hapo. Hiyo alikuwa anamaanisha namna gani? Kinara, unasikia ni katika madhabahu. Hapo walienda katika madhabahu, ilikuwa katika kama kanisa. Bwana asifiwe.
Inamaanisha kwamba akapeleka Yesu katika utukufu wa wokovu zaidi. Yaani Yesu kiroho akawa amehudumu akiwa mtu mzuri zaidi, kama wewe venye unatakikana uhudumu. Bwana asifiwe. Katika ile kuhudumu vizuri, kama ni kipawa cha uimbaji huko nacho ukifanye, na usifanye ni kwamba unamfanyia Sami, Pastor Sami, ama kama unamfanyia nini, ufanye ni kama unamtukuza Mungu wewe mwenyewe. Kama ni jambo fulani unalifanya hapa kanisani, ulifanye ni kama ni Mungu unafanya nini? Yaani kufanya jambo lako vizuri zaidi katika hekalo la Mungu, uhudumie Mungu vizuri. Bwana asifiwe. Kuna huduma tofauti tofauti, kuna kazi mingi sana katika nyumba ya Mungu. Uifanye ukiwa na moyo mzuri na moyo wa ajabu. Na Mungu pale katika ile harakati anaweza kukupea kibali cha kuona ama kupata mali za wapi? Za hapa duniani. Bwana asifiwe. Pesa sio mbaya, dhahabu unasikia na mali zote ni za Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati umemfanyia Mungu vizuri, ama ukiwa katika madhabahu umtukuze Mungu kwa njia nzuri, ukuwe wewe ni mtu wa ajabu katika madhabahu, Mungu pia anaweza kukupatia mali zenye unatamani. Bwana asifiwe. Shetani akamchukua kiroho, akampeleka katika madhabahu, akafanya Yesu akawa ni mtu mwenye amekaa vizuri zaidi katika madhabahu yale, ama katika, kwa sababu hapa maandiko inasema ni katika kinara cha wacha usikie hiyo ni Mathayo 5 4 mstari wa 5 inasema hivi: kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu. Mji mtakatifu, wacha usikie ni wapi? Akamweka juu ya kinara cha hekalu. Hekalu ni wapi? Kanisani. Ni kama kanisa, ni kanisa, hata sio kama ni kanisani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo shetani ako na siri pia. Ukiweza kuja kanisani ufanye mambo mazuri, umuridhishe Mungu, pia kuna vitu gani? Kuna vitu mzuri, kuna baraka kule. Bwana asifiwe. Lakini Yesu kwa sababu alijua hii mali si ya huyu jamaa, bado alikataa hiyo stori zake. Bwana asifiwe. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini. Alimwambia akiwa katika hicho kinara cha madhabahu. Unajua ni kuambiwa namna gani? Sasa toka katika hiyo kazi nzuri ambayo unafanya ili ulitukuze mimi, yani uachane na hiyo kazi. Kama wengine venye unaona wengine wanawachawacha kazi hapo ovyo ovyo, wanapewa nafasi fanya kazi hii, lakini anadhania hii kazi ni mtu fulani nitasaidia sana Sami, nitasaidia sana wale wateule wa hekalu la hema la maombi, kina wamama wa kanisa, kina karani na wengine wote, nitakuwa nimewasaidia sana, wacha niende nikaanzishe yangu. Bwana asifiwe. Hiyo ni kujaribu, yani hautaki kumtukuza Mungu pale ili kanisa lako kanisa liinuliwe. Bwana asifiwe. Au unataka wewe mwenyewe ujiinue. Yesu akawa amepelekwa katika ulimwengu wa kiroho katika kazi ya Mungu, na akaonyeshwa kumbe ukifanya kazi vizuri ya Mungu pia kuna mali, ukiangalia kuna mambo mazuri pia. Bwana asifiwe. Kuna baraka za ajabu katika ile kumtumikia Mungu. Akamwambia sasa, si ujitupe chini. Kujitupa chini ni kumaanisha si uachanisha hii kazi ya Mungu. Ukishawachanisha hii kazi ya Mungu uone kama sitakupea mali zote za dunia ama kila kitu ambacho unaweza tamani. Lakini Yesu akamwambia haitawezekana hivyo, akakataa. Bwana asifiwe. Hata wewe ukiwa katika madhabahu, shetani akianza kukuja kukunong'onezea, wachana na hii kazi. Wachana na hii kazi, hata afadhali rudi katika pombe, rudi katika shughuli zako za kawaida za dunia. Endaga biashara, unapata mwingine amegongwa na shetani design hiyo. Ameamua siku ya Jumapili ni ya biashara, hakuji kanisani. Bwana asifiwe. Hiyo ni kutolewa katika kinara. Umekubali kuabudu shetani, umekubali kumtumikia shetani kwa sababu amekunong'onezea kwamba unaweza. Yaani unajidanganya unaweza fanya kazi utajirike ama upate mali ya dunia na bidii yako. Unawacha kukuja katika madhabahu, unaenda katika biashara. Hiyo ndio kuanguka. Alimwambia anguka miguuni pangu. Yaani utoke katika hiyo service, hiyo ibada ambayo unaifanya, hiyo hekalu lenye unalitumikia, hiyo kutumikia Mungu, uachane nalo uliinamie. Amen. Na watu wengi wamekuwa wakifanya hivyo. Bwana asifiwe. Mtu unapata tu amenong'oneza, unaweza pata hata mtu hapa tumeombea watu. Kama hata sasa niliambia watu wajipange, watu ambao wako katika hekalo hili kwamba wafungue account alafu niwapee formula ya venye mtaanza kufanya biashara na mkue watu ambao wamebarikiwa. Kwa sababu tulisema very soon hii kanisa watu wote watakuwa matajiri. Kubali ama ukatae, watu watakuwa wamebarikiwa. Lakini siwezi taka tena tukubarikishe mbele za Mungu ama tukuitie Mungu na tukusaidie hapa mpaka kuinuka, alafu kuwe wewe ndio utakuwa namba moja kujifanya hukuji kanisa ati venye biashara imebamba. Bwana asifiwe. Hata mimi sasa hivi nakwambia nikienda hapa na gari yangu na niuze vitu zenye nauzaga, siwezi kosa shilingi 8,000 hadi 10,000 sasa hivi nikienda 10,000 faida. Na hapa kanisani sijakuja kwa sababu ya mshahara, kwa sababu kama ni mshahara hata pesa zenye zinatolewa hapa tukizihesabu pengine hata zitafika hata 1,000. Itakuwa pengine 500, 700 hivyo, si ndio? Sasa ni pesa zimefanya nimekuja. Ya? Juu kama ni pesa ningeenda kufuata zile mingi, si ndio? Ningekuwa nimekubali kusujudia shetani, yani niamue, sio lazima nikuwe katika madhabahu, wacha niende biashara bwana. Sasa hiyo ni kusujudia, ni kama kumsujudia shetani. Shetani akajaribu kuconfuse Yesu kwa njia ile kwamba awachane na hii shughuli yenye anafanya ya kumtukuza Mungu, aanguke kwa miguu yake, yani afanye shughuli za kishetani, kwa sababu wakati unaenda biashara na ni Sunday, hiyo ni shughuli ya shetani unafanya.
Yaani unakubali kwamba wewe mwenyewe peke yako unaweza. Bila Mungu unaonyesha kwamba unaweza. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo unapataka umefanya kazi. Hata Mungu ni mwerevu sana. Anaweza sababisha hata upate pesa mingi, hata ufikishe milioni, hata ununue ploti na ujenge, lakini utashangaa. Utanunua ploti na ujenge, alafu hiyo nyumba yako ustukie inakuja kubomolewa. Kusemekana ni barabarani. Kwa nini? Mungu alitaka uione na macho, lakini akuonyesha wewe ni useless. Ulitafuta hizi pesa bila presence yangu. Bwana asifiwe. Hata kuna dada moja alikuja hapa na nikaambia Mwangi story, sitakuambia ni gani. Na nikasikia story zenye zinamhapenia, nikakumbuka, nikaambia Mwangi nimejua story ya huyu dada. Huyu dada aliwahi kuja kanisani na ni kweli nilikuwa namjua. Na siku moja akaanza kujifanya analemewa kuja kanisani, na bwana yake aliwahi kuja pia mara moja. Siku moja nikakutana na bwana yake nikamuuliza, mbona hukujagi kanisani? Akaniambia, Sami, kazi Sunday inakuwa imebamba sana. Na mimi siwezi kuweza kuacha kazi nikuje kanisani. Nikamwambia, brother, unajua aje Mungu ndiye amekupea hii kibali cha hii kazi. Sio mnyenyekee tu ili akuinue, ili kazi hii hata pesa zenye unatafuta ziwe zimebarikiwa. Akaniambia, Sami, acha tu, nitajipanga tu nitakuja. Akakataa. Juzi niliona bibi yake alikuja siku fulani hapa, akatupeka story. Nikakumbuka mara moja ni nani. Juu nimekumbuka niongee mpaka na bwana yake. Nikambembeleza na nilikutana naye karibu mara mbili. Nikamwambia, brother, ukitaka maisha yako iwe mazuri na mpaka pesa zenye unatafuta zibarikiwe na zikuwe pesa zenye ziko na future, mtumikie Mungu. Mtumikie Mungu, acha hii maneno ya kujifanya unafanya kazi sana. Mungu ndiye anapeana baraka. Wewe huwezi kutafuta baraka peke yako. Akakataa. Na ikafika mahali bibi yake, kwa sababu walikuwa wanapata tu pesa vizuri, walikuwa wanauza vitu, wanapata pesa vizuri. Akakataa kukuja kanisani, wakakaa nyumbani. Juzi bibi yake alikuja akasema maisha imegonga mwamba, mpaka bwana yake kazi yenye alikuwa anafanya iliharibika. Kazi yenye alikuwa anafanya imeharibika, mzee yake ameanza kukunywa pombe mpaka hata siku hizi hawezi kwenda kufanya kazi, amekuwa kalewa. Hebu imagine. Kwa hivyo ile kitu nyumbani nilikuwa nawaambia imeanza kufanya nini? Kumhapenia. Yaani unatafuta pesa lakini haina nguvu, haina baraka za Mungu. Bwana asifiwe. Na ni watu wengi sana wanaingia katika huo mtego. Huo mtego wa kusujudia shetani, yaani unawacha kazi ya Mungu unaamua kufanya biashara. Ati kama mimi juu najuaga nikienda sana naweza pata pesa, niamue hekalu la hema la maombi ni kitu kidogo sana, sifai kukuja kuzubaa hapa. Sifai kukuja kufanya kazi ya Mungu na ninaweza enda nipate 10,000 pale saa hii kwa barabara. Sasa nianze kudharau. Itasababisha mambo mengi sana katika maisha yangu. Ndio unaona ninaheshimu. Bwana asifiwe. Ndio unaona ninaheshimu kwa sababu naweza kukosa kufanya hii kazi, niende nitafute hizo pesa na nizisanye. Hata ifike hata milioni hata 2, hata 3. Lakini kitu itakuja kuhappen miaka za nyuma, itakuwa kitu ambacho nitakuja kuregret kwa sababu sikuweka Mungu katika ile shughuli ambayo nilikuwa nafanya. Bwana.